Kuna wakati kwenye maisha kuna mambo ambayo yanayoweza kumtokea mtu na kumfanya atoe machozi. Machozi ni ishara, machozi ni ujumbe, machozi ni alama inayoonyesha kile kinachoendelea katika moyo wa mwanadamu. Lakini si kila anayelia machozi yanafanana. Kila machozi yana tafsiri tofauti tofauti, na zipo tafsiri tano za machozi ambayo watu wanayatoa kwenye maisha yao. Moja, mtu anaweza kutoa machozi kwa sababu amepata uchungu. Unakuta mtu anatoa machozi kwa sababu amefiwa na mtu anayempenda, au ameumizwa na mtu anayempenda, au amekosoa jambo ambalo hakuna namna nyingine ambayo moyo unaweza kustahimili. Unakuta mtu machozi yanamtoka tu. Lakini pili, machozi yanatokana na majuto. Unakuta mtu anajikuta amefanya jambo ambalo limemletea majuto, na unakuta mtu huyu anakuwa anaumia zaidi akikumbushwa juu ya lile jambo ambalo amelifanya. Kwa hiyo anajikuta analia. Lakini tatu, watu ambao wanaotoa machozi ya kuonewa. Hawa ni watu ambao wamehukumiwa kwa kuonewa, pengine hata hawakupata nafasi ya kusikilizwa au wamesikilizwa lakini maelezo yao hayakuthaminiwa, hivyo machozi yanakuwa yanawatoka tu kwa sababu wameonewa. Na nne, unakuta pana machozi ambayo mtu anakuwa anatoa kwa sababu anaona kwamba amefika mwisho. Mtu anakuwa amekata tamaa, anaona hakuna njia tena, anaona giza tu, anaona hawezi kuinuka tena, hivyo anaishia kulia tu. Tano na mwisho ni machozi ambayo yanayotolewa na mtu kwa kuamua kuachilia. Si kila anayelia analilia kitu ambacho anaweza kukipoteza. Wengine wanalia ikiwa ni ishara ya mwisho kwamba wapo tayari kuachilia, kwamba ninakiachilia kitu hiki, sitakidai tena, sitampigania tena, sitampigia simu tena mtu huyu, sitamtafuta tena. Kwa hiyo ni machozi ambayo yanayoashiria kwamba sasa ninamwachilia huyu mtu kutoka katika moyo wangu, ninaiachilia hii kazi kutoka katika moyo wangu. Hii inamaanisha kwamba sasa ninanawa mikono kuhusiana na jambo hili. Na mtu akilia machozi ya namna hii huwa ni ngumu sana kumrudisha kule alikokuwa zamani. Kwa hiyo si kila anayelia anakulilia. Mwingine analia na kutoa machozi sana akimaanisha kukuachilia.